Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na Zari. Watu wanadai kwamba Zari bwana anamtumia Harmonize au anatumia kazi ya ambayo imetrend sasa hivi kutoka kwake Konde Boy kama vile kumkera Diamond Platnumz. Hii ni kutokana na drama ambazo zimejitokeza kwa sababu ukiangalia ni kwamba siku chache zilizopita Tanasha Donna Oketch akiwa kama moja kati ya baby mama wa mtu mzima Diamond Platnumz alikuwepo hapa Tanzania na alikuwepo nyumbani kwa Diamond Platnumz. Lengo inasemekana kwamba alikuwepo pale kwa ajili tu ya kupeleka watoto wawepo pale nyumbani kwa Diamond Platnumz kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba Diamond anaweza kulea watoto wake. Umeona mtoto wake namzungumzia Naseeb Junior. Yani kwamba Diamond Platnumz bwana alipelekewa mwanae ili aweze kuspend naye time na vitu vingine kama hivyo, ikiwa hii ndio ile wazungu wanasemaga co-parenting, yani kwamba wanashirikiana japokuwa wameachana, lakini still wanashirikiana katika swala zima la malezi. Sasa Zari, watu wengi sana wanasema kwamba Zari ana soft spot kwa Diamond Platnumz, hivyo basi akiona Diamond akiwa yupo na karibu na maex wake inamkera kwa namna moja au nyingine. Sasa Zari bwana, ni kwamba inasemekana kwamba sasa hivi Zari na yule bebi wake mpya, yule kijana ambaye alikuwa naye katika mahusiano wameachana, na huku Harmonize naye pia ameachia benga inakwenda kwa jina la Single Again. Sasa Zari bwana amekuwa akiposti hiyo ngoma mara kwa mara, na hii hapa ni mara ya pili Zari ameposti tena, ameweka posti nyingine akiwa ana respond au anaisherehesha nyimbo hiyo ya Harmonize Konde Boy, ambapo wabongo bwana tokea ile posti ya kwanza wabongo waliona kama vile Zari bwana alikuwa ameisupport sana hii ngoma ya Single Again kutoka kwake Harmonize, kama vile kujibu mashambulizi kwa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond sasa hivi anaonekana kama vile anataka kurudisha majeshi kwa Tanasha, kwa sababu Tanasha amespend time muda mrefu sana pale nyumbani kwa Diamond Platnumz akiwa yuko yeye na Nasibu na familia nzima ilikusanyika pale, kitu ambacho Zari nadhani atakuwa amejisikia some type of way. Kwa hiyo basi ameamua na yeye pia aonyeshe kama vile anahusudu kazi za Konde Boy. Hivyo ndivyo wabongo walivyolichukulia hilo swala, kwa sababu hapa kuna comment ya mdau mmoja ameandika hivi kwamba baada ya Tanasha kuonekana nyumbani kwa Diamond na Mondi na Diamond kuonyesha au kuweka upendo mkubwa kwa Naseeb Junior, Zari haishi kuicheza nyimbo ya Hamo. Umeona? Hicho ndo kitu ambacho nilichokuwa nakwambia, wabongo hawana dogo. Wanasema kwamba baada ya Tanasha kuonekana nyumbani kwa Diamond Platnumz na Diamond kuonyesha mapenzi kwa Naseeb Junior, basi huku Zari tunaona haishi kucheza nyimbo ya Harmonize. Kwa hiyo watu wanaona kama vile Zari anacheza sana nyimbo ya Harmonize kama vile kuonyesha kwamba yuko single, kuonyesha kwamba anamkubali Harmonize na vitu vingine kama hivyo. So hii bwana, watu wanaona kama vile amerudisha feedback fulani hivi au anataka tu kumtikisa kidogo Diamond kwa namna moja au nyingine. Na kwa at that time ni kwamba huku Harmonize ndo kwanza na roll na huo upepo, wala hapotezi time kwa sababu Harmonize amemposti Zari na pia vile vile amemfollow. Umeona? Ni kwamba siku ile ile tu baada ya video za Zari akiwa anacheza huu wimbo wa Single Again wa Harmonize akiwa yuko na marafiki zake, Harmonize akupoteza muda akaiposti ile video na pia vile vile at the same time akaamua unfollow kabisa, maana siku alipoposti ile nyimbo ya Single Again, nyimbo hiyo hapo ya Single Again, ni kwamba aliposti hiyo video ambayo inamuonyesha Zari akiwa yuko na marafiki zake, anacheza hiyo ngoma, na Zari wakati anaposti aliandika pale juu kwamba back to my girlfriends after taking their relationship advice, yani kwamba amerudi kwa marafiki zake baada ya kusikiliza ushauri wao kuhusiana na mahusiano. Umeona? Sasa hapa Harmonize ameiposti hiyo afu akaandika hapa chini kwamba the sexiest boss lady ever, Zari the boss lady with her gang, hashtag single again. Umeona? Akiwa anamaanisha kwamba huyu ndiye boss lady ambaye mzuri zaidi bwana. Alafu akaweka pale hashtag single again na vitu vingine kama hivyo. Sasa hapa kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu amesema bwana mimi naogopa. Kuna mtu amesema kwamba bwana kiukweli mchukue huyo uone vile nchi mtakavyoigawanyisha mara mbili, kwa sababu vita itakayofuata only God knows. I'm still team Konde, Konde Gang no matter what. Umeona? Watu wanasema kwamba huku wabongo wanaanza kumshauri Harmonize aanze kuanzisha mahusiano na Zari kwa sababu anahisi kwamba moja kwa moja akifanya hivyo itakuwa ni balaa, yani hii nchi wataigawanyisha mara mbili. Umeona?
Haya bwana, kuna mtu amesema bwana, jamani jamani, hela uko wapi? Nitafute huyu kabla hajazeeka. Bongo wao. Haya bwana, so ukiachana na hilo pia vile vile kuna kitu ambacho ulikuwa labda ukuja kinotice ni kwamba Zari akaposti tena video hiyo, akaposti tena video nyingine akiwa anacheza wimbo ule ule wa Single Again. Umeona bwana? So mambo kidogo yamekuwa ni mengi, yani mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, na kupitia posti ya Zari ambayo ameiweka, na watu wanasema kwamba Zari kama vile amekuwa anaisupport sana nyimbo ya Harmonize kama vile kumkera Diamond Platnumz. Umeona? Yani Zari anaonekana kama vile sasa hivi yuko single by the way, watu wanadai hivyo kwamba yuko single, ndio maana hii nyimbo ya Harmonize imemgusa kweli kweli. Bwana. Yaani anasema kwamba bwana, yani Zari sijui kwa nini hataki kuachana kabisa jumla na Diamond. Ndio anahisi kama vile bado anamkubali Diamond kwa namna moja au nyingine, ndio maana akiona huku Diamond yuko labda na mpenzi mwingine, na yeye pia anakuaga anasema na yeye pia yuko katika mahusiano. Akiona huku Diamond yuko single, na yeye pia sometimes huaga anasema na yeye pia yuko single. Akimwona Diamond kama hivi yuko karibu na Tanasha, na yeye pia huko anaanza kumsupport Harmonize kama vile kumkera Diamond, umeona? Yaani hivyo ndivyo mambo yanavyokwendaga. Sasa watu wanauliza kwamba kuna uwezekano kwamba Zari bado anamkubali Diamond. Kuna mtu hapa anaitwa Mkasi 812 amesema kwamba sasa kwa nini aachike? Ameuliza hivyo. Utaachika wewe kwanza. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, Tanasha akiwa na Diamond ni mzazi mwenzake bwana, wala hakuna baya, Zari yeye alirelax. Kwa mtu hapa anasema bwana, kiukweli wenye upeo finyu ndio wasiopenda kuona mtu akishow love kwenye kazi ya mtu mwingine. Huyo anaitwa Priska 688 anasema kwamba ni watu wenye upeo finyu hawatopenda kuona Zari labda hivi anavyoonyesha support kwenye kazi za Harmonize. Umeona? Haya bwana. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana, ukiona hivyo ujue wanapasha kipolo na ndio maana yote hayo yanatokea. Umeona bwana? Watu wanasema kwamba wazazi hawaachani. Umeona? Wazazi hawaachani bwana. Okay, kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba ndio maana Zari anateseka akimuona Tanasha yuko kwa Diamond. So you never know. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Kuluthumu 75 ame comment hapa, comment karibuni 6 hapa. Ngoja nisome moja baada ya nyingine. Moja inasema kwamba Zari pia hawezi kuachana na Diamond kuwasiliana kwa sababu hawa ni wazazi, so please naombeni muelewe hilo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba amekuja akarudia tena akasema kwamba Zari amesha move on kitambo sana, hana time na Diamond, hebu muacheni huyo Zari. Tanasha hapo yuko pia kama tu mzazi, hana mahusiano wala chochote kinachoendelea. Tanasha hana maneno wala hana kinyongo. Okay, akaja tena akarudia tena akasema kwamba kila mzazi ana muda wake, please acheni roho mbaya. Yeah, of course tumesha kumuona Zari akiwa anakuja Dar es Salaam kwa ajili ya kupeleka watoto wakaonane na baba yao. Pia vile vile hii imekuwa ni zamu ya Tanasha, japokuwa huku tunamuona Zari kama vile anasupport kazi za Harmonize. Watu wanasema kwamba kama Zari anateseka, lakini sidhani kama ni kweli. Ila wewe una mawazo gani kuhusiana na hilo? Unahisi kweli Zari anateseka baada ya kumuona Tanasha yuko nyumbani kwa Diamond Platnumz, na ndio maana yeye anajifanya ndio maana yeye anaonekana kama vile anamsupport Harmonize kwa nguvu? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Na pia vile vile usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.